Tunaanzia hapa nyumbani. Mchezaji na kocha wa zamani wa Yanga Charles Boniphace Mkwasa leo ametambulishwa rasmi kuwa katibu mkuu wa klabu hiyo akichukua nafasi ya Baraka Deusdedith anayerejea kwenye idara yake ya fedha. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Zungumza na waandishi wa habari makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga amesema kwamba Mkwasa anaanza majukumu yake rasmi Februari mosi mwaka huu. Mkwasa anarejea Yanga ndani ya mwezi mmoja tangu aondolewe timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na nafasi yake kupewa Salum Mayanga. Katika mkutano huo wa kumtambulisha Mkwasa, ambaye amesema atafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa akitokea katika idara ya ufundi na kuja kwenye idara ya utendaji.
Huwezi ukacheza international bila kuwa bingwa. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kuona Yanga tunaendelea kuwa mabingwa kwa misimu yote itakayowezekana, lakini ili tuweze kushiriki michuano mingi ya kimataifa.
Na mimi niko tayari, of course, kama atahitaji msaada kwa mawazo tutamsaidia, lakini sipo hapa kwa sababu ya kuingia kwa mlango wa uani kama ulikuwa unafikiria wengine kwamba labda Mkwasa leo anakwenda anarudi anakuwa labda kwa mlango mwingine atakuja kwa kitu kama hicho. Kitu kama hicho hakipo. Mkataba wangu uko wazi kabisa kwamba unaeleza masuala ya kiutawala, na kazi yangu kubwa itakuwa ni kufanya coordination ya team na management, wanachama na wapenzi, na kuweza kuweka hali ya klabu katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea ubingwa na kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya nje.
Mkwasa aliyefundisha Taifa Stars tangu Julai mwaka 2015 baada ya kurithi nafasi ya Mholanzi Mart Nooij, na katika kipindi chake aliiongoza timu hiyo katika mechi 13 ikishinda 2, kufungwa 6 na sare 5. Baraka Ngemba, Michezo, Dar es Salaam.
Katika